Hapa tumefika katika banda la TARURA, mamlaka ya barabara mijini na vijijini, na tunakwenda kuzungumza na meneja ili atuambie kile ambacho wamekileta kwenye maonyesho haya ya madini. Kama unavyofahamu, wadau wa madini lazima waende sambamba na miundombinu. Kwa hiyo tunakwenda kumsikiliza namna wao kama TARURA walivyojipambanua kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa vizuri ili watu wa sekta ya madini waweze kufanya shughuli zao vizuri kabisa.
Kwa jina naitwa Mhandisi Mashaka Martin Nalupi, ni meneja wa TARURA wilaya ya Ruangwa. Wilaya ya Ruangwa kupitia TARURA tuna mipango ya ujenzi wa barabara zinazoelekea kwenye maeneo ya madini au migodi, na mipango hii imeanza kutekelezwa toka mwaka 2021 hadi leo 2023. Kwa miaka miwili kutoka mwaka 2021 hadi 22 tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 11.2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za wilaya ya Ruangwa kuelekea maeneo ya migodi. Tumejenga kilomita 10 barabara za lami maeneo ya mji wa Ruangwa na hasa zile ambazo zinaelekea kwenye maeneo ya migodi kutokea Ruangwa mjini kwa zaidi ya shilingi bilioni 5.2. Lakini pia tumeweza kujenga daraja kubwa la mto wa Nangurugai kuelekea maeneo ya Nangurugai kuelekea Liwale ambapo pia kuna mgodi mkubwa wa uchimbaji wa graphite. Hilo daraja lenye mita 75 limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.2. Lakini pia tumejenga barabara ya changarawe kuelekea maeneo ya migodi, maeneo ya Namungo, maeneo ya Matambarale, maeneo ya Nambilanje, maeneo ya Mibure, maeneo ya Nandagara, maeneo ya Mpiruka, maeneo ya Namkatila, maeneo ya Nangurugai, maeneo ya Mtondo, maeneo ya Mandawa. Haya maeneo yote ambayo nimeyataja ndio maeneo ambayo kuna fursa za migodi ya uwekezaji. Tumetumia zaidi ya bilioni 2.3 kutengeneza barabara za vijijini kilomita 57 kwa kiwango cha changarawe. Hiyo yote ni kwamba kufanikisha maeneo hayo ambayo yanaelekea kwenye migodi yaweze kupitika mwaka mzima. Lakini pia kwenye mpango wetu wa mwaka jana uliopita 2021, 22, 23 pia tumejenga jumla madaraja madogo 47 kwa zaidi ya bilioni 1.5. Na haya madaraja yote ambayo tumeyajenga yanaelekea kwenye maeneo ya vijijini ambapo pia kuna fursa za madini. Kwa mwaka huu wa fedha 2023 24 tunakusudia kujenga barabara kilomita 110 kuelekea maeneo ya madini pia. Tutatumia zaidi ya bilioni 3.4 kwa ajili ya kuboresha maeneo hayo ya madini. Kwa ujumla ni kwamba TARURA wilaya ya Ruangwa imejikita zaidi kuboresha maeneo ambayo yanaelekea kwenye fursa za madini. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba wawekezaji wa madini wataweza kupata urahisi wa kuweza kuwekeza kwenye maeneo yote migodi ambayo ipo ndani ya wilaya ya Ruangwa. Lakini pia tuna mpango wa kujenga barabara 4 ambazo zinaelekea kwenye maeneo ya madini kwa kiwango cha lami. Barabara hizo ni barabara ya kutoka Ruangwa kuelekea Nangurugai ambako pia kuna mgodi wa graphite. Huo mradi tunaanza usanifu mwezi wa 10 mwaka huu kwa kiwango cha lami kilomita 31. Lakini pia tuna barabara nyingine ya kutoka Mpiruka ambako kuna mgodi pia kule wa mgodi wa dhahabu mpaka na Chingwea na Ruangwa kilomita 18 kutoka hapo Mpiruka kuelekea mpaka Nandagara kilomita 18 itajengwa kiwango cha changarawe kupitia huo mradi ambao tumeuanzisha kupitia mradi huu. Ni mradi wa World Bank ambao pia wameingiza fedha zao kwa ajili ya kujenga barabara za vijijini kuboresha maeneo ya madini. Barabara nyingine pia itajengwa kiwango cha lami ni barabara kutoka Mandawa kuelekea Mkaranga ina kilomita 16. Hiyo pia nayo inaingia kwenye mgodi wa madini maeneo ya Mtondo. Tumepata pia ufadhili kutoka World Bank, itajengwa kiwango cha lami. Na barabara nyingine ya mwisho ambayo itajengwa kiwango cha lami ni kutoka Nangwegu kuelekea na Mkatila kilomita 21 ambayo pia nayo ina link maeneo madini kwenye maeneo Matambarale, maeneo ya Chunyu na maeneo ya kule na Mkatila. Hiyo ndio mipango iliyopo ya TARURA kwa maana kuanzia mwaka 2021 hadi 23 na mipango ya 23 hadi 24 kwa upande wa TARURA wilaya ya Ruangwa.
Bila shaka umemsikiliza kwa uzuri kabisa meneja wa TARURA ndani ya halmashauri hii ya Ruangwa, namna wao walivyojipanga kuhakikisha kwamba eneo hili la sekta madini na kwa wadau wawekezaji wote ambao wamekuja kuwekeza hapa, basi miundombinu inakuwa vizuri.
Bado sisi tumejikita kwenye eneo hili na tutakuletea mambo mbalimbali. Endelea kubaki na sisi.